Shalom, shalom, shalom. Mwanafamilia Ukombozi, Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia maombi haya asubuhi ya leo. Nichukue nafasi kwanza kabisa tumshukuru Roho Mtakatifu kwa namna ya kipekee. Baba, tunakutukuza, tunakuinua. Asante kwa neema, asante kwa baraka zako, asante kwa mkono wako wenye nguvu, asante kwa matendo yako makuu. Ishara zako ni kuu sana. Nasi tunakutukuza kwa sababu tumekuona, tumeona fadhili zako na tumeona mkono wako. Sifa na utukufu tunarudisha kwako katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana mwanafamilia maombi haya ya ukombozi. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia maombi haya. Haya ni maombi ya baraka sana asubuhi ya leo. Nichukue nafasi kabisa kukualika popote pale ulipo tuweze kushiriki pamoja na sisi maombi haya. Ni Bwana kuvunja mitego ya maadui. Na hapa na mshukuru Roho Mtakatifu aliyetupa kibali hiki. Na kabla hatujaendelea, chukua linki hii, copy na share mahali pengi utakuwa umemsaidia mtu ambaye anatusikiliza sasa na atashangaa amemshukuru Roho Mtakatifu kwa kazi kubwa ambaye ameendelea kuifanya. Neno letu kuu asubuhi ya leo ni ile Zaburi ya 124 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8 ya kuivunja mitego ya maadui. Na hapa natamani tusome kidogo Zaburi ile 124 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8. Biblia inasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai. Hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yangalitugarikisha. Mito ingalipita juu ya roho zetu. Anasema papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Anasema ahimidiwe Bwana asiyetutoa kwa mawindo kwa meno yao. Anasema mstari wa 7, anasema nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika nasi tumeokoka. Msaada wetu huu katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa nini Daudi anaomba maombi haya ya kuvunja mitego ya adui? Na inawezekana kabisa haujui, wakati Daudi anaendesha maombi haya makubwa, kulikuwa kuna kusudi kubwa sana, kwa sababu kuna kitu alikiona Daudi, na aliona mitego ya maadui. Na watu wengi tunaishi na hatujui kama kuna mitego ya maadui. Na kati ya changamoto kubwa ambayo tunaipitia leo ni watu tu kujua kabisa kwamba hakuna mitego. Na kama unaishi na hujui kama kuna mitego ya maadui, basi una hatari sana. Una hatari sana. Na hii mitego ya wawindaji, wako wanawinda roho za watu, na watu wengi hawajui kama kuna mitego. Umeona? Biblia inazungumza sana kwenye kile kitabu cha Ezekieli sura ya 13 na mstari wa 20. Mstari wa 18 pale mpaka mstari wa 20. Biblia inasema kitu kizito sana. Natamani nikusomee hapa ili upitie kwenye maandiko kidogo ujue kabisa kwamba kuna mitego ya maadui. Ezekieli 13 ule mlango wa 18 na mlango wa 21 utausoma, lakini mimi wacha nisome mstari ule wa 20. Anasema, basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege. Unaona? Nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege. Unaweza kuona maana yake hata roho wanadamu wanaziwinda kama ndege. Usipojua kwamba wanadamu wanawinda hiyo roho kama ndege, hautaweza kuomba. Lakini ukijua kabisa kwamba uko mawindoni, maana yake kuna mitego ambayo umetegewa. Umeona? Huo mtego ambao umetegewa hujui. Umeona? Kuna watu wamekutegea mtego wa magonjwa, lakini wewe hujui. Kuna watu wamekutegea mtego ili mambo yako yaharibike. Unaona? Lakini wewe hujui. Kuna watu wamekutegea mitego ili maisha yako yafe, lakini wewe hujui. Kuna kuishi tu hujui kama unategewa mtego, na hii ni hatari sana. Nafsi yako inawindwa, wachawi wanashindwa. Unaona?
Kwenye kitabu cha Isaya sura ya 24 na mstari wa 17, Biblia inasemaje? Hofu na shimo na mtego ni juu yako, e mwenye kukaa duniani. Kwa hiyo usije ukakaa ukasema kwamba hii kitu haipo. Isome vizuri Isaya 24:17. Anasema hofu na shimo na mtego, anasema vi juu yako, e mwenye kukaa duniani. Unaweza kuona hofu na mtego, anasema viko juu yako, e mwenye kukaa wapi? E mwenye kukaa duniani. Kwa hiyo usiishi kizembe. Kuna watu wengi wanaishi kizembe, wanafikiri hakuna mitego. Kuna mitego mingi njiani. Unaona? Kuna mitego ya ajali, kuna mitego ya mauti, kuna mitego ya vifo. Kuna mitego imetegwa kazini kwako, kwenye kiti chako ili uharibikiwe. Umeona? Kuna mitego imetegwa ya magonjwa ili magonjwa yakupate. Umeona? Kuna mitego imetegwa ya tauni, ya uharibifu. Kwa hiyo usipokuwa na maombi maalum, unaona, ya kuvunja hii mitego, huwezi kutoboa. Utashangaa unapitia kwenye changamoto, changamoto haziishi. Unapitia kwenye shida na shida haziishi. Unapitia kwenye majanga na majanga yaishi. Sasa usipokuwa makini kuishughulikia hii mitego, hautapiga hatua. Lazima uwe makini, shughulikia hii mitego. Anza kuomba, mwambie Mungu, kama kuna mtego, huo mtego uvunjike. Umeona? Ndio maana Daudi anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja na sisi, Israeli aseme sasa. Anasema kama Bwana hakuwa pamoja na sisi wanadamu walipotushambulia. Daudi mwenyewe anasema wanadamu walipotushambulia. Maana yake kuna mashambulizi katika ulimwengu wa roho. Kama hujui mashambulizi yapo, basi wewe utashangaa unashambuliwa kwenye afya, unashambuliwa kwenye uzao, unashambuliwa kila kona, lakini hukujua namna gani ya kumaliza haya mashambulizi. Glory to Jesus. Lakini Daudi anatupa kitu kingine kikubwa sana. Anasambia nafsi yangu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Umeona? Anashangilia kwamba nafsi yangu imeokoka, maana waliniwinda, sasa nafsi yangu imeokoka. Lakini ona anaendelea anasema mtego umevunjika nasi tumeokoka. Oh my Jesus, mtego umevunjika nasi tumefanyaje? Tumeokoka. Haleluya. Kila mtego waliokutegea maadui asubuhi ya leo tunauvunja kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila mtego uliotumiwa asubuhi ya leo tunauvunja kwa damu ya Yesu Kristo. Lazima tuvunje hiyo mitego ambayo wametutegea. Lazima mitego tuivunje. Lazima tuivunje. Kila mtego aliokutegea asubuhi ya leo lazima tuuvunje. Kama hujui kwamba kuna mitego, ndugu yangu, utaendelea kuhangaika. Utashangaa kila unachokipata kinaharibika, kinakufa, hatima yako inakufa, maisha yako, kila kitu kinaharibika. Ni kwa sababu ulidharau kama kuna mitego katika ulimwengu wa roho. Lazima ujue mitego ipo. Lazima ujue kabisa kwamba mitego ipo. Kuna wanaokutegea mitego, unaona? Kwa hiyo anasema Bwana vunja mitego ya nini? Ya adui. Unaona? Vunja mitego ya adui. Lazima uvunje hiyo mitego. Kama kuna mtego wowote ambao adui ameutega, asubuhi ya leo nataka tuuvunje kwa jina la Yesu Kristo. Rika mandoroboshika. Naomba uinue mikono yako, nifuatishe maombi haya. Sema, Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu, nimesimama mbele zako asubuhi ya leo. Baba, nimejua kwamba kuna mitego, na hii mitego ameitega ili waninase. Mitego ameitega ili waharibu maisha yangu. Mitego ameitega ili waue ndoto zangu. Mitego amenitega ili nipate ajali. Wametega mitego ili maisha yangu yaharibike. Wametega mitego ili hatima yangu iharibike. Wametega mitego ili maisha yangu yafe. Wametega mitego ili hatima yangu iharibiwe. E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, ninatamka asubuhi ya leo, kila aina ya mtego uliotegwa leo, mtego uvunjike kwa damu ya Yesu Kristo. Rika baba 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 roshika mandarama koria bashika raba koria bashika. Anza kuvunja huu mtego. Unajua ni mahali gani unapitia, unajua ni sehemu gani unapitia mbaya, unajua ni changamoto gani unapitia. Asubuhi ya leo ninavunja huo mtego.
Rika baba baba. Huo mtego wa magonjwa leo kutumia, wacha uvunjike kwa damu ya Yesu Kristo. Ule mtego wa matatizo leo kutumia, wacha uvunjike asubuhi ya leo kwa damu ya mwana kondoo. Rika mando robo koria bashi karanda rama sikaraboshika. Wacha huo mtego walioutuma ili wewe usipate kazi, tunauvunja kwa damu ya mwana kondoo. Mayaka yantarika roshika baba koria basi ntarika yota. Wacha mtego walioutuma kwako ili uharibu maisha yako, tunauvunja kwa damu ya mwana kondoo. Mayaka yetere sere koramashikate rete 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 rokokoramanda rekereshi rokorababasianto rokoria ikayantere serere kereshika roroshimandere kerianda sita rokorika yamasindarika yote rata ta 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 ta. Baba, ninavunja huo mtego kwa damu ya Yesu Kristo. Mashindarika yanto rokorika shika maika yentere kere shererosi roriandere keria sita paika yanto rokoria masi. In the mighty name of Jesus. Rapa pa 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 pa. Parekere shintaraba bashika. Roriandarika yanto rokoria masika. Maika yanta sita ika yote setere kerika. Vunja huo mtego, vunja huo mtego, vunja huo mtego. Mashika yanterere rika kakashika rototosikamante rekerere sheterere rokokoshimate shememeshianto rori karere sintaroshika baba marika yentere seterere shikarondo rosika yantara mama riatere shika yantoro shika baba maika yetere seterere. Vunja huo mtego kwa damu ya Yesu Kristo. Roria masikara, huo mtego uliotegwa kwenye ndoa yako vunje. Maya kare keshitaro tererere. Vunja, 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 vunja. Maye kerere shikara baba. Huo mtego uliotegwa wa ajali uvunje kwa damu ya Yesu Kristo. Reima rika ndaranda randa randa rekerere shikaroto roshika parika yanto roshika ya retere sika yantara mama shika yato ro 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 sita reke. Ninavunja huo mtego kwa damu ya Yesu. Shamamandoro kuria rintarara sikarowo shika baba baba. Ninavunja huo mtego kwa damu ya Yesu. Shamanda rika yanto roshika rete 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 re rokoko shika baba sita rara. Ninavunja huo mtego kwa damu ya Yesu. Aika yantara shindarokoria mama sitarerere, vunjika kwa damu ya Yesu. Huo mtego, huo mtego, huo mtego, huo mtego, huo mtego, huo mtego walioutuma ili waharibu hatima yako, ili waharibu biashara zako, ili waharibu mafanikio yako. I speak in the name of Jesus. Paika yantoro shika baba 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 rika kasitaro sheke bebe bebe. Vunja mtego, vunja mtego, vunja mtego. Mitego ya njiani, mitego ya njia panda, mitego kwa waganga na wachawi na washirikina, mitego waliokutumia. I speak, ninavunja huo mtego. Parika rika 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 ri roshi kamando roko riba koria nderesete rika kaka kashinda roko ria masi rere sikato roshi kababa manda roko ria masi tarika rika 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, natangaza hiyo mitego ninaivunja, hiyo mitego ninaivunja leo, ivunjike kwa damu ya mwana kondoo.
Leo ivunjike kwa damu ya mwana kondoo. Leo ivunjike kwa damu ya mwana kondoo. Leo ivunjike kwa damu ya mwana kondoo. Kuanzia sasa Baba, navunja hii mitego kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina. Mungu akubariki sana. Erudia maombi ya moja kwa moja, lakini copy link, share kwa magroup mbalimbali, na mtu anapopata maombi haya baadaye atakushukuru kwamba nilitumia mtego wa ajali, namshukuru Yesu ameniponya. Na endelea kujiunganisha na maombi makubwa sana haya yanayoendelea kwenye madhabahu hii ya Mlango wa Ukombozi. Na nichukue nafasi moja kwa moja kukualika kwenye madhabahu hii ya kinabii ambapo maelfu ya watu wanakusanyika kwenye madhabahu ya Mlango wa Ukombozi kutoka kila eneo nchini Tanzania, na mkono wa Mungu unaendelea kuhudumia maelfu ya watu. Mungu akubariki sana. Usiache asubuhi ya leo unapoanza, andaa sadaka yako muhimu, mwambie Bwana Yesu, napanda sadaka hii ikavunje kila aina ya mitego, na itakuwa ni baraka nyingi sana kwa Yesu Kristo. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema yenye baraka sana. Shalom, shalom, shalom.